Naam, mwaka tunaanza vizuri kabisa na tunaona tupo katika tafrija ya dada yetu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tupo naye tunaona kabisa amependeza. Shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Jambo. Hem, tuambie kitu kimoja, unakumbuka nini mwaka 2018?
2018 ulikuwa mwaka mgumu kidogo kwangu, sababu nilipitia kidogo ugumu, nilipata maradhi, nimeumwa sana, lakini namshukuru Mungu ameweza kunichagua nikauona mwaka 2019.
Sawa, unajisikiaje kuona umezaliwa tarehe 1? Tuseme ni mwaka mpya umezaliwa, unakuwa unajisikiaje hiki kitu?
Yeah, najisikia vizuri kwa sababu yani I'm always new. Najiona kila siku ni mtoto mpya. Sababu mimi nimezaliwa 31st to 1st of January, yani between, yani muda mfupi tu kabla ya king'ora cha mwaka mpya. Kwa hiyo I'm always celebrating my birthday on the new year. Yeah.
Tunafahamu kuwa ulikuwa na marafiki wengi mwaka 2018. Je, kuna mapungufu, kutakuwa na upungufu wa marafiki au kuna utaongeza?
Sitegemei sana kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Sitegemei kwamba eti nitapunguza watu. Mimi always naongeza watu. Yaani ni kipenzi cha watu, kwa hiyo nategemea nitapata marafiki wapya, watu wapya na wale wa zamani tutaunganisha. Yeah.
Mbona surprise ambayo umeletewa hapa?
Yusufu, usitingishe sana.
Kwako umechukua vipi ya surprise?
Yani I'm speechless. Nimefurahi, yani I was very very excited kwa sababu sikujua. Tulikuja hapa, tulikuwa tuna issue ya kikao. Sikujua kama kuna surprise. Jana nilipokea keki kwa watu wengine, kumbe na ndugu zangu hapa wamenifanyia kitu kama hiki, na keki nimeipenda sana hiyo. Of course kama unavyoiona imepambwa na picha zangu nini. Yaani nimefurahi sana. Naona 2019 itakuwa mwaka mzuri kwangu ambao utakuwa na mambo mazuri kama hivi unavyoona yalivyoanza. Yeah.
Umependeza sana. Asante.
Asante, asante, nashukuru baba.
Neno moja kwa mtu ambaye mtu wako karibu kabisa, neno moja ambao amefanikisha birthday nzima na shughuli nzima kufanyika.
Yaani hii si mtu mmoja, nikisema nimtaje mmoja nitakuwa ninakosea. Ni group ambayo wamearrange wao wenyewe, wamekaa wakadiscuss, wakaona wajigroup wachange wafanye, wakiongozwa na Sabra na mtoto wangu pale Adija na Da Fatma na wote kina Tawana, oh, yani group nzima unaiona hapa. Yeah.
Kwa hiyo ni combination ya watu wengi na ni faida ya urafiki.
Yes, yani kwa jinsi mimi ninavyoishi nao naonyesha mapenzi, kwa hiyo na wenyewe wakaona wanifanyie kitu ili nifurahi na nimefurahi.
Niibie siri, unatimiza miaka mingapi?
Mimi mkubwa naweza kukuzaa.
Kweli kweli. Tuibie kidogo kidogo tuibie.
Yeah. Nikuibie? Ni 42.
42.
Yeah.
Bwana, tutajumuisha tutapata majibu yetu. Asante sana.
Asante.
Jamani, mpaka nakuogopa. Jamani. Umependeza nawe pia jamani.
Asante mama.
Unajisikiaje kwa hapa kwenye birthday ya rafiki yako, umemsupport, nini ambacho unajisikia wewe?
Mi najisikia vizuri. Huyu ni dada yangu. Yeah. Kwa hiyo najisikia vizuri na nimefurahi. Ukitegemea leo pia ni tarehe 1. Tumeanza mwaka mpya. Kwa hiyo nimefurahi.
Ni dada yako au ni dada tu yani?
Yeah. Ni dada yangu, dada yangu, wanasema dada yangu wa hiari.
Okay.
Ndio.
Hebu mwambie neno moja katika siku ya birthday yake. Neno moja tu.
Mimi namwambia kama nampenda. Yeye anajua kwa sababu yani unajua ukipendwa pendeka wanasema. Yeah, kwa hiyo yeye yani ameonyesha mapenzi sana kwangu ni makubwa ambayo yani nashindwa hata kuelezea. Kwa hiyo na mimi yani imebidi na payback upendo ambao yani nahisi kama Yani kila ninachokifanya naona kama ni kidogo, kila ninachokifanya naona kama ni kidogo kwa yeye yote ambayo alishawahi kunifanyia na mapenzi yake yote, naona kila ninachokifanya kidogo.
Sababu ya kufanya surprise, je, unategemea kulipwa naye kufanya surprise kama hiyo?
Hapana. Yani kwa ufupi, yani sijui niseme nini. Yani amekuwa dada mzuri na sijafahamiana naye leo wala jana, ni miaka mingi. Kwa hiyo yani aishanifanyia mambo mengi, tushafanyana mambo mengi. Kwa hiyo hiki yani ni kitu tu kidogo ambacho yani kimekuwa ni simple, yani imekuwa kama yani ni kitu ambacho ni cha kawaida, yani kama mtu anamfanyia dada yake. Kwa hiyo yani ni kawaida tu, yani kawaida sana.
Okay, asante, asante sana. Ni moja kati ya ndugu au marafiki wa dada wa mtoto birthday hapa kwa unavyoona kabisa, lakini wapo wengi ambao wamefika hapa. Ngoja tuongee na dada yetu hapa naye. Jamani, mbona akimbia mic? Ngoja nikae katikati hapa. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima kabisa. Yeye mniambie chochote.
Mimi ni first born wake mzungu. Tulikuwa tunamfanyia mama yetu surprise leo ya birthday yake. Tukamuita hapa, tumemfanyia sherehe na kumtakia heri ya maisha kwa mwaka huu 2019.
Okay, wewe kama wewe hapo una expect nini katika siku ya katika mafanikio yake? Kwa sababu birthday nimeona anazidi kukua.
Ndio.
Na tunajua kwa mwaka 2018 kuna mambo aliyofanya sasa anataka abadilike. Nini cha kumshauri wewe?
Mimi kwanza kabisa kitu ambacho naweza nikasema, amepita, kuna vitu vimepita nyuma, ameumwa nyuma hapo mwaka huu ulioisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikaongea kwa mwaka huu 2019, ni namtakia kwanza afya. Mungu amjalie afya kwa sababu ni mtu ambaye tunamhitaji sana sisi watoto wake. Mungu amjalie afya na aweze kufanikisha malengo yake ambayo aliyapanga kwa mwaka huu.
Neno moja kwa mtoto birthday. Hebu msifie kidogo basi, msifie kidogo. Au simama.
Yaani mimi ndo mwanae wa kwanza. Nikisema nimsifie nitaonekana kama naongeza chumvi. Yaani ana tabia za peke yake. Ni mtu ambaye yani ana roho nzuri kuliko yani jinsi ambavyo unaweza ukaielezea. Ni mtu ambaye yani ana huruma, ana upendo, anajali. Kwa mtu yoyote, achilia mbali sisi ambao ni familia yake. Kwa mtu yoyote akikutana naye mara ya kwanza hivi, anajua kweli nimekutana na mzungu.
Barikiwa ukiwa na mtete ajina tuna maji yasije yakakumwagia na kapicha kako nitakaposti wasokupenda itawakosti siku yako nishajikoki rafiki zako tunasema
Jamani.
Beautiful.
So beautiful.
Sinywi pombe leo nitalewa, fanya mimi nitapepewa, bebe la ng'ombe au malewa, wape shumbe walochelewa, ila usifogeti kusema asante baba na mama walokukuza ukakuwa na keki wema akulinde mama, nakuombea na dua na kapicha kako nitakaposti, wasokupenda itawakosti, siku yangu rafiki zangu tunasema happy birthday to you, happy birthday Nilikaviza kitambo, kamena tambo, kapata na ngando, karambo na michezo ngomani sinimba nizobe nami nampatia vyomwani muogo ng'ombe yani ananikosaga nakitingisha hadi nasimama de oh natembea yani siwezi kutembea chechemea chechemea yani hadi nalegea katika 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 Napenda keroro kamba kadogo dogo, kanapenda keroro kadogo, kanapenda keroro kamba kadogo dogo, kanapenda keroro. Nikamuuliza anatoka 254 Mombasa, janja janja ananikosha roho. Kadogo dogo anawataka mataya, anawakata mamaza na pamba sema
Asante sana. Basi hapa ni kipindi cha sherehe yako kupitia Cheni TV Online. Endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yako Cheni TV Online, lakini endelea kuwa nasi kwa kupakua application yetu kupitia Play Store ili kupata vipindi vyote ambavyo vinazalishwa hapa. Mimi ni Yusuf Wali. Tukutane tena katika kipindi kingine. Bye bye.